Swali moja huwa anajiuliza kuhusiana na hilo. Kwa mfano kama Mtume Muhammad alikuja akachukua zile ibada za masanamu za babu yake Abu Twalibu, kwa nini sasa nataka tumwabudie Mwenyezi Mungu? Kwa sababu yeye pamoja na kwamba mafundisho yote hayo labda tunaweza tukatoa kasoro kama hizo kwamba hapa inaloonekana hili ni jiwe, lakini ukiangalia mafundisho yenyewe ya Kiislamu ni mafundisho ambayo ni mazuri tu ya jamii vizuri, maadili mazuri, tuseme yakielekeza kwenda mbinguni, kwenda peponi, ufanye nini, yani yanaelekeza ule tuseme uwema, hayaelekezi uovu.
Kwa taarifa yako, hata watu wanaoabudu sanamu na mizimu mpaka leo, sema vijana umri wenu hamuelewi kitu hicho, wengine mkuja mijini, wengine mizimu baada ya injili kuhubiriwa, mizimu sasa hivi hazipo. Hata wanaoabudu mizimu mpaka leo hakuna wanaoabudu mizimu wanaohubiri mabaya. Tena wale ni wakali kweli kweli, hawataki wizi, hawataki uzinifu, hawataki uchuke mke wa mtu, hawataki kutukane mtu, ni wanalea watu kwenye maadili mazuri kweli kweli.
Okay.
Hakuna ibada yote ya mizimu, hata ile ya sanamu ile, kwamba hii ibada unafanya ibada ya sanamu inao mahubiri yao, maana kile ibada inakuwa na mwongozo wake, kitabu chake.
Ndio.
Uwezo wa kitabu kinachoelekeza watu wakaibe, wakazini, watukane watu, na wote wanaahidi baada ya hapa kuna maisha mengine, wanaahidi hivyo.
Okay.
Wanaahidi hivyo. Kwa hiyo hiyo sio issue kuongea mambo mazuri ya peponi, anaahidi vitu ambavyo kimsingi havipo. Maana uzima wa milele huwezi kupata nje na Kristo Yesu. Sasa huyu bwana alitoa ushahidi wa maandiko kama ulivyosoma Biblia kwamba mawe yanasema.
Ndio.
Kwamba mawe yanasema, kwa hiyo shida iko wapi? Akatumia Biblia kujaribu kujenga hoja zake.
Ndio.
Alitumia Mwanzo 28:22.
Ndio.
Hebu nisomee.
Mwanzo 28:22. Sawa. Anasema hivi kwenye Mwanzo 28:22 nilipokuwa.
Akijaribu kuonyesha lile jiwe na habari ya mawe kuhusu kuna mtangazaji mashanga mawe. Mashanga mawe. Hata Biblia inasema kuhusu mawe bwana. Anapotosha Shafii.
Okay.
Anapotosha.
28:22. Sawa.
Mwanzo.
Anasema na jiwe hili, labda nianzie 21. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Kwanza sikiliza, hebu anzia 17 upate maana kamili.
Sawa.
Story nzima ili mtazamaji asikie hicho kisa kiruhusu nini?
Okay. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini.
Umeanza 17.
17 hii.
Rudi anza 15 hapo. Tunataka
Natazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako.
Sasa anzia hapo, hilo ungeanza mstari wa kwanza ungeona picha kamili, lakini kwa kuwa muda anzia hapo. Ni kisa hiki, Yakobo alikuwa anakimbia toka kwa kaka yake Esau baada ya kumtapeli wa kwanza.
Okay. Ndio. Uzaliwa wa kwanza. Okay.
Ya Esau akasema nitamuua.
Ndio.
Baba yangu akifa kwenye msiba na yeye namuua.
Ndio.
Mama yake aliposikia akamwambia, mwanangu, kaka yake atakuua. Kwa hiyo fanya nini?
Nenda kwa mjomba.
Kimbia kwa mjomba wako Labani ukajiponye huko, hasira za kaka zipoe. Asa Yakobo akawa anakimbia, yuko peke yake, kijana kama miaka 20 hivi, yuko njiani. Akaenda sehemu amechoka usiku akalala, akachukua jiwe akalifanya mto akalala.
Okay.
Sasa alipolala akaona kwenye maono kama kuna malaika wameweka ngazi wanashuka kutoka juu na kuja chini, alafu sauti ya Mungu inamwambia, nitakuwa na wewe, nitakulinda kila mahali, nitakupigania, utakapokwenda kule mimi nitakuwa na wewe. Baadaye akazinduka kwenye usingizi.
Hapa sasa ndo 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Mawazo ya Yakobo yakamtuma hii mlango wa mbinguni huu.
Hapa nilipo ni mlango wa mbinguni.
Yaani mwana ingaza lango la mbinguni hili.
Okay. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Asante sana. Sasa akasema Shafii akadanganya akasema huyu ni Nabii Ibrahim. Uongo. Sasa Waislamu wasiojua naamini Shafii ni mwalimu amesema kweli ni Nabii Ibrahim. Akachomeka uongo hapo. Kwa kuwa watu wengi Waislamu wasome Qur'ani, akadanganya. Huyo ni Yakobo, kitukuu cha Ibrahim.
Okay.
Sasa hili jua alipolitoa, sema unaona jua hili Yakobo akaliweka mafuta. Maana yake ni kitendo hiki. Maana yake ilikuwa ni nini kitendo hiki cha kufanya hivi Yakobo?
Kuweka mafuta kwenye jiwe.
Kwanza kuchukua jiwe kulisimamisha, alafu alikuwa amelifanya mtu amelalia kuegemea. Baadaye alipoona yale maono akaamua kusema bila shaka hapa ni lango la mbinguni.
Kwa nini alifanya vile? Kumbuka alikuwa huko njiani kuelekea wapi? Kwa mjomba wake Labani.
Kwenda kwa mjomba wake Labani.
Ilikuwa ni ishara ya kukumbuka tukio la kiroho. Katika Agano la Kale watu walikuwa wakisimamisha nguzo au mawe kukumbuka ili kuonyesha mahali palipotokea jambo la kiroho au agano.
Okay.
Mafuta yalikuwa thamani, yalitumiwa kwa kazi takatifu. Kumimina mafuta juu ya jiwe ilikuwa ni ishara ya kutenga kitu kwa ajili ya Mungu, kutakatifuza, kuweka kumbukumbu. Yaani alichokifanya Yakobo, kwa kuwa alikuwa yuko njiani, aliweka kumbukumbu, alama, ili siku nyingine akija awe na kumbukumbu, Mungu alinitokea hapa.
Okay.
Kwa hakuliweka jiwe, uliacha na jiwe la Maka. Unajua mtangazaji, nikwambie mtangazaji na mtazamaji wangu, habari ya kuweka mawe kama kumbukumbu ni jambo la kawaida inapotokea jambo fulani. Kwa mfano hata leo ukienda kupima viwanja, serikali inakuwekea nini?
Ndio. Jiwe.
Jiwe. Jiwe kazi yake ni nini lile?
Alama.
Alama. Hata mkibishana kiwanja changu kinakwenda hivi, sema msipate tabu. Jiwe liko wapi? Jiwe hili hapa. Kwa nini nawekwa lile jiwe? Mnaitwa majirani watu wa lile eneo, mnaweka jiwe hili hapa. Linapimwa, linadhibitiwa na gongo la muda wa kiserikali kama alama ya kumbukumbu ya ile tukio muhimu la kumiliki kile kiwanja. Haya, kwa mfano Waislamu wanapozikwa leo, wanaweka vile visimenti, wanaleta mashahidi.
Ndio.
Leta lile jiwe, wanaleta mashahidi, wanaleta yale mawe, wanaleta mashahidi kama kumbukumbu, kama ndugu yangu alizikwa hapa. Hiyo ndio maana yake. Yakobo alichokifanya ni kumbukumbu tu ya kukumbuka eneo alikotokea maono, na Mungu kwa mara ya kwanza anaongea na Yakobo live. Alikuwa hajawahi kuongea na Mungu live, kwa mara ya kwanza anaongea na yeye live. Kwa hiyo akaweka kumbukumbu. Sasa usilinganishe hii kitu pamoja na jiwe la Maka jeusi, vitu viwili tofauti. Alafu kitu kingine akasema, alitoa andiko la Isaya, Yoshua 24:26. Msomaji nisomee hapo.
Lakini nilitaka tumalizie kwanza ile andiko la kuhusiana na jiwe hili.
Maliza. Maliza.
Liendeleaje?
Maliza.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hii hapa uone kabisa kwamba alikuwa ndo analifanyia jiwe yale yale ambayo yanafanyika Maka.
Kitendo cha kusimamisha jiwe na kumimina mafuta ni ishara ya ibada ya heshima, kumbukumbu ya tukio la kiroho na agano la uaminifu kwa Mungu. Agano la uaminifu, kama alikuwa anafunga mkataba na Mungu.
Sawa. Na hapa sasa anapoanza kuahidi kuhusiana na jiwe akasema kwanza hapa sasa na mimi huyu Bwana ndo atakuwa Mungu wangu, na jiwe nililosimamisha kama nguzo litakuwa ndo nyumba ya huyo Mungu wangu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Maana atakuja kufanyia ile ataigeuza sasa kwa madhabahu.
Hapana. Aliposema ni nyumba ya Mungu, maana yake ni kumbukumbu ya eneo ambalo Mungu amemtokea.
Okay.
Ndio maana ya nyumba ya Mungu ni eneo ambalo litakuwa kumbukumbu kwamba Mungu kwa mara ya kwanza alinitokea hapa. Hivi wewe hata mtangazaji simulizi ungekuwa ni wewe, Mungu akutokee live leo simulizi eneo fulani poli, utalisahau?
Hapana.
Utaweka alama nzito, na Mungu ameongea nawe live, amekupa maelekezo mazito, huwezi kupasahau, utaweka alama kubwa na nzito. Kwa hiyo Yakobo itakuwa nyumba ya Mungu, haina maana atajenga hekalu pale. Ukija kusoma alipokuwa anarudi njiani alikumbuka lile eneo kwamba hapa ndiko Mungu alipo, anaambia wake zake, ili eneo mnaona jiwe hili ndiko Mungu alikonitokea, akaahidi kunibariki baraka zote hizi miaka iliyopita 20 ni Mungu aliniahidi na ametekeleza. Jiwe ni hili ambako nilikutana na Mungu kwa mara ya kwanza nakimbia kaka yangu. Anawaambia wake na wanawe kwamba itakuwa ni nyumba ya Mungu, maana itakuwa ni kumbukumbu eneo ambalo Mungu alinitokea, litakuwa tukio la kiroho. Na aliposema nitakuwa nakupa fungu la 10, ni kweli. Yakobo baadaye alikuwa mtoaji wa fungu la 10 kwenye maisha yake, amtolea Mungu katika nyumba za ibada ambazo alikuwa anazifanya baadaye. Ukiendelea kule mbele maisha ya Yakobo, jinsi alivyokuwa na wanawe wakaendeleza kile kitu, hata Musa akaendeleza kile kitu baadaye.
Okay. Sawa.
Lakini akatoa Yoshua 24:26. Hebu isome hiyo.
Yoshua 24:26. Na anasema hivi. Anasema Yoshua 24:26 kuhusiana na jiwe. Mwalimu Shafi alisema yeye mawe huwa yanaweza hata kuongea.
Kuongea na akasikia kama shahidi.
Ndiyo. Ndiyo, 26 inasema Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu, kisha akatwaa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
Ndio. Ndio.
Yoshua akawaambia watu wote, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, Kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkakana Mungu wenu.
Sasa akajaribu kunabisha jiwe kwamba linasikia. Kwa alichokuwa anajaribu kulenga yeye ndicho kimgundua kwake, akiwa na maana jiwe la Maka nalo linasikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiambia mnaliabudu linawasikia na wasamehe dhambi, nakataa nini sasa? Kama anajaribu kunasibisha jiwe linasikia, maana yake akiwa na maana kwamba na la Maka nalo linasikia, ndio maana tunawaambia linawasamehe dhambi. Kama ndivyo anakataa nini? Kama ni hivyo maana yake. Lakini anachokilenga Joshua alipoambia jiwe limesikia atakuwa shahidi, hakuwa na mali imesikia kama mtu. Alichokitumia Joshua, alitumia lugha ya kifasihi inaitwa symbolic language au anthropomorphism.
Ndio. Ndio.
Anthropomorphism maana yake ni nini? Joshua kuimaanisha kwamba jiwe lile kuwa jiwe lina masikio au inaweza kweli kusikia na kuelewa. Hapana. Joshua alikuwa akitumia lugha ya picha ya kuwasilisha umuhimu wa agano lao. Ili ni tamaduni ya Kiebrania kutumia lugha ya picha au mfano ambapo vitu visivyo na uhai vinapewa sifa au tabia ya mwanadamu, anthropomorphism. Kwa hivyo kusema kwamba jiwe limesikia ni njia ya kuelezea uzito wa tukio hilo na kukumbusha watu kuwa agano hilo halipaswi kusahaulika. Maana kuongea kwa maana ya kuwa na kumbukumbu nzito. Hata leo mtangazaji, mawe anaongea kwa maana ya kuwa na kumbukumbu nzito. Ndio maana serikali ikiweka jiwe la mpaka, mkibishana jiwe linaongea, ni shahidi lile lilikuwepo kwamba jiwe hili hapa. Huko ndio kuongea kwa jiwe, kumbukumbu ambayo ifutiki. Hiyo ndio maana yake. Kwamba jiwe limesikia, akionyesha uzito wa nini? Wa lile agano. Sio kama limesikia kama mtu. Katika tamaduni za zamani jiwe liliweza kutumika kama alama ya agano na ushuhuda wa tukio muhimu. Kwa hiyo jiwe hilo lilisimama kama kumbukumbu ya dhahiri. Kila wakati watu wakiliona hilo jiwe wangekumbuka agano walilofanya na Mungu na maneno waliowaahidi mbele ya Bwana. Hiyo ndio maana yake. Joshua, kwa kifupi, Joshua, jiwe lililosimamishwa lilikuwa ishara inayoonekana na ya kudumu ya ahadi zao kwa Mungu. Lilikuwa ni njia ya kuwakumbusha uzito wa maneno yao na wajibu wao kwa Mungu. Kwa mfano Biblia, matumizi ya ishara ya mawe, hebu nisomee kwa mfano hiyo Yoshua hiyo. Hebu kwanza kwa mfano nianzie kwa mfano matumizi ya ishara kama jiwe yaliyokuwa kawaida katika tamaduni za kale kama njia ya kukumbuka matukio muhimu au mikataba.
Ndio.
Joshua alitumia jiwe hili kuimarisha umuhimu wa uamuzi wao na kuwajibisha kwa ahadi zao kwa Mungu. Haina majiwe lilisikia na masikio, hiyo sio maana yake. Mfano ya kawaida ambayo alikuwa anatumia mawe. Hebu kwa mfano nisomee Luka 19:40.
16.
40.
Sawa. Anasema hivi mstari wa 16:40, 19:40.
Luka.
Sawa. Anasema akajibu akasema, nawaambia ninyi mkinyamaza hawa mawe yatanena kwa sauti kuu.
Sasa wewe kwa akili yako moja anaongea.
Hapana, kwa ninavyojua hayaongei.
Yesu alimaanisha nini sasa? Ndio point lazima issue sio kilichoandikwa, kilimaanisha nini? Nini maana yake? Yesu anaposema wakinyamaza hawa wanaoimba watu, mawe haya yatapiga kelele. Maana yake nini? Alichokilenga Yesu maana yake ni kwamba mkizuia wanyamaze hawa, bado viumbe vingine vitadhihirisha utukufu wa Mungu kwamba Mungu yupo na anaweza. Na ndio maana tunasema mtu anayesema Mungu hakuna, wale wapagani wanaoabudu kama Mungu hayupo ni uongo. Tunaambia jamani, kama Mungu hayupo angalieni dalili za viumbe vinasema Mungu yupo. Vinapiga kelele. Unapoona mikaratusi, minazi, unaona wanyama wanapiga kelele, wanaongea kwamba Mungu yuko, ametufanya tuwepo. Lakini pia ukisoma lile andiko la Isaya 55:12 nasema milima na vilima vitapiga kelele mbele yenu. Milima na vilima vitapiga kelele mbele yenu. Maana yake ni nini? Hii si kusema kwamba mawe yana uhai, bali lugha ya kisanii na kiroho, symbolic language, kuonyesha jinsi uumbaji wa Mungu unavyoshuhudia kazi ya Mungu. Yaani uumbaji unashuhudia kazi ya Mungu kama Mungu yuko. Hiyo ndio maana yake. Sasa yeye anajaribu kunasibisha yale mawe na mawe la Maka.
Okay.
Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio nimesema maustazi wa Kiislamu na tabia ya kuchukua maandiko ya Biblia kuyarazimisha yaseme yasichosema, kuyapa maana ambayo sio, ili angalau waubebe Uislamu, kusema Uislamu uko ndani ya Bible, kunasibisha imani yao na maandiko ambayo wanageuza maana yake. Mfano, hebu some Yoshua kwa mfano, Yoshua 4:1 uone. Yoshua 4:1 habari ya mawe hiyo.
Sawa, Yoshua 4:1 inasema,
Mpaka mstari wa 9 wote isha katikati hapo.
ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya twaeni watu wanaume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja.
Ndio.
Kisha uamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara. Mwende na mawe hayo mkayaweke mahali pale kambini, ambapo mtalala usiku huu. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa ameteua tangu hapo awali, katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mmoja wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadri ya hesabu ya makabila ya wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapouliza ninyi katika siku zijazo wakisema, ni nini maana ya mawe haya? Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu maji ya Yordani yaliondoka mbele ya sanduku la agano la Bwana. Hapo lilipovuka Yordani, hayo maji ya Yordani yalisimama, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele. Basi wana wa Israeli walifanya vile vile kama Yoshua alivyoamuru, nao wakatwaa mawe 12 pale katikati ya Yordani, kama Bwana alivyomwambia Yoshua, sawasawa na hesabu ya makabila ya wana wa Israeli.
Inatosha hapo.
Okay.
Simona mtangazaji hapo.
Ndio.
Maana yake tayari amewekwa mawe kama kumbukumbu.
Kama alama ya kukumbuka.
Alama kuu, mawe yatasema mkibishana tukuvuka ule mto Jordani ulikuwa hujakauka, mawe yatasema a. Unaona mawe haya? Mawe yanasema kwamba kitu kilifanyika hapa, ni kumbukumbu. Kwa hiyo mawe yalikuwa yanatumika kama kumbukumbu ili kuweka kumbukumbu, lakini si kuiabudu wala asilinganishe mawe haya. Akatumia andiko jingine la Isaya 2:2 kwamba mawe siku zijazo. Hebu nisome hilo andiko.
Isaya 2:2 inasema hivi: na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Akapotosha. Akaishia hapa akasema, unaona mlima utainuliwa, wataendea makundi makundi. Unaona kila mwaka tunakwenda Maka, Waislamu wote kwenda kuchinja hija. Huu ni upotoshaji wa kiwango kikubwa kabisa. Huu ni upotoshaji wa kiwango kikubwa kabisa. Sio kweli hili jambo. Maana andiko hili ambalo Nabii Isaya alikuwa anatabiri, alikuwa anatabiri nyakati za mwisho wa dunia. Alikuwa analenga nini? Ni unabii wenye matumaini unaoelezea enzi ya amani na ulimwengu ulioungana chini ya uongozi wa Mungu. Nabii Isaya alikuwa akizungumzia kuhusu wakati ujao, siku zijazo, ambapo Yerusalemu, mahali patakatifu pa Mungu, itakuwa kitovu cha ibada kwa mataifa yote. Yerusalemu, wala sio Maka. Yerusalemu. Ndio maana Yesu kuna sehemu alipoingia kwenye hekalu, alitoa watu kwa nguvu, akaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyinyi mmefanya pango la wezi la wanyang'anyi. Kwa Isaya 2:2 hapa mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu unawakilisha uwepo wa Mungu na ibada safi. Kuimarishwa kwake juu ya milima yote kunaashiria ukuu wake na mamlaka yake juu ya kila kitu, mataifa yote kumiminika huko. Inaonyesha kuwa watu wote watamgeukia Mungu wa Israeli kwa ajili ya uongozi wa ibada wakienda Yerusalemu. Hii inakuja kwenye kipindi cha utawala wa Kristo wa miaka 1000.
Okay.
Baada ya vita kuu ya dunia ya tatu, ukisoma kitabu cha Ufunuo, ndio utawala wa miaka 1000 wa Kristo hapa duniani. Atakuwa anaongoza kupitia pale Yerusalemu, ndio mataifa yote wataenda pale. Alichokuwa anaongea Isaya ndio hiki hapa. Sasa yeye kanasibisha na jiwe la kwenda Maka, ni wapi na wapi? Akasema 2:2, ukienda mbele kule imeeleza vizuri sura nzima kuhusu Yerusalemu itakavyokuwa Yuda. Tena akasema maono juu ya Yuda na Yerusalemu, sio Maka wala Saudia. Huyu anapokea maandiko makusudi kwa lengo analojua yeye mwenyewe. Na andiko lingine akatoa Hagai 2:15.
Okay.
Akatoa Hagai 2:15.
Hagai 2:15. Sawa.
Akatoa Hagai 2:15. Akasema jiwe jiwe jiwe, angalia mawe Biblia.
Na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla jiwe halijatiwa juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana.
Akasema unaona mtangazaji? Jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. Hapo ni Maka, jiwe lile jeusi. Jamani, huyu mtu ni mpotoshaji, anachokifanya nakijua yeye. Huyu ni Nabii Hagai wakati wametoka uhamishoni kule Babeli. Wakati wa Nebukadnezar ameshakufa, mtawala alikuwa anaitwa Dario. Akawaruhusu baada ya miaka 70 warejee Yerusalemu.
Waliporejea Nabii Hagai na Nabii Zakaria, waliporejea kule wanakuta Yerusalemu ilishabomolewa, ilishaharibika, nyumba yao ibada, ile nyumba ya ibada imeshaharibika kabisa. Sasa wakawaambia wale watu waijenge nyumba ya Mungu, hawakutilia maanani, kwani walikuwa wamejaa uoga. Waliowazunguka pale walikuwa ni maadui, hawataki wajenge ile nyumba. Sasa nini kilifanyika? Msomaji nianzie wewe mwenyewe hiyo hiyo Hagai 1. Mungu anasema mstari wa kwanza hapo kwamba ni kweli.
Okay. Hagai 1 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa pili wa utawala wa Mfalme Dario, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Nabii Hagai kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafika.
Mpaka mstari wa 8 pale.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi
Inatosha hapo.
Okay.
Hao watu walipokataa kujenga nyumba ya Mungu, ni kama Mungu alipiga muhuri wa nini? Wa laana.
Okay.
Mbingu zikazuiliwa, baraka zikaondoka zote.
Okay.
Sasa nenda sura ya pili pale pale.
Sura ya pili. Sawa.
Soma mstari wa kwanza huo mpaka mstari wa 3.
Sawa. Katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Neno la Bwana lilikuja katika kinywa cha nabii Hagai kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hao watu waliokuwa wamebaki, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio
Unaona hiyo?
kama si kitu?
Kwamba aliyeiona ile nyumba ya kwanza ubora wake ilivyokuwa imejengwa, hebu linganisheni na sasa jinsi ilivyokaa ni magofu, na nyinyi mmeridhika tu.
Okay.
Anawalaumu na nyinyi mmeridhika tu. Sasa ndio ukienda ule mstari wa 15, ukija huku mstari wa hebu twende mstari wa 15 hapo kuokoa muda,
Ndio. Ndio. Na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita,
kwamba siku hii na muda uliopita mtafakari. Watafakari nini?
kabla jiwe halijatiwa juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana.
Mstari wa 16.
Katika wakati huo wote mtu alipofika rundo la vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu. Na mtu alipofika pipa kubwa apate kuteka divai ya vyombo 50, palikuwa na divai ya vyombo 20 tu. Niliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Unaona hiyo? Anawaambia tafakarini kabla hajawekwa jiwe juu ya jiwe, mlivyokuwa mmepigwa, mlipigika mkapata laana mlipokataa kujenga nyumba. Kabla mjaweka jiwe juu ya jiwe, yani kuanza kujenga nini? Kozi za lile jengo. Mungu ndio maana mlikuwa mnalima mfanikiwi, mnafanya kazi hampati kitu. Mungu alikuwa amepiga kwa laana. Ila ukienda chini kwa anawaambia baada ya kuwa ameshajenga nyumba ya Mungu na ameitengeneza, mambo yamekuwa super, Mungu ameachilia baraka. Ila kabla ya jiwe hajawekwa juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana kwanza kujenga ule msingi, mlikuwa mko hoi kiuchumi, kwa sababu Mungu mlikuwa mmempuuza, naye Mungu akaamua kuwabana.
Okay.
Sasa huyu Shafii anakuja kusema jiwe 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 Maka. Huu ni uongo wa kiwango cha lami. Kwa mtangazaji, sisi Wakristo tumezuiwa kuabudu mawe na ni haramu kubwa kuliweka jiwe na Mungu anasema hivi, msiweke jiwe lolote. Yaani kuliweka jiwe lolote, kulitukuza au kuliheshimu ni haramu. Sasa Waislamu wanajua hii jeusi walitukuza, wanaliheshimu, wakati Biblia wanaosema ni kitabu chao imepiga marufuku.
Okay.
Sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yesu alipokuja habari ya kuelekea Yerusalemu kwenda kuabudu wapi? Na yule bwana alitoa andiko jingine la Mathayo 5:17.
Ndio.
Hebu lisome.
Mathayo 5:17.
Hadi 18 pale.
Sawa. Mathayo 5:17 anasema hivi: Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Umeona? Akasema unaona bwana mtangazaji, Biblia wasomi.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Unasikia point lakini hiyo?
Ndio. Huu hapa ulikuwa ni mfano kutoka kwenye ile kwamba kwa kuwa wana wa Israeli walikataa ule ufalme, sasa ule ufalme watolewa pale kwao, yapewa nchi nyingine. Hiyo nchi nyingine ni nchi gani? Ndio sasa kule Maka.
Huo ni uongo wa 100%. Hivi mbona vihusiani? Rudia andiko hilo. Mbona vihusiani mtangazaji alipokuwa anasema Shafii?
Okay.
Mbona vihusiani kabisa hilo jambo?
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yatimie. Sasa ili ndio.
Subiri point sasa. Ili rudia andiko vizuri.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kumbe kuna mambo inabidi yatimie ndiposa Torati na manabii viondoke. Kabla hajatimia hayo haviwezi kuondoka.
Okay.
Hivyo vitu gani vinapaswa kutimia ili Torati na manabii viondoke? Na anaposema sikuja kutangua Torati bali kutimiliza, maana yake ni nini? Iko hivi. Yesu anaanza kusahihisha dhana kwamba yeye ni mpingaji wa sheria. Kinyume chake Yesu anasema kutimiliza, kwa Kigiriki inaitwa plero. Plero huimaanisha kukamilisha, kuonyesha maana halisi au kuleta utimilifu wa ahadi, kuleta utimilifu wa ahadi na ishara zilizomo ndani ya sheria na manabii, kwamba sikuja kutengua bali kutimiliza nini? Kile kilichotabiriwa na manabii na Torati juu yangu, kwamba Kristo akija atafanya 1:7-10, ndio nimekuja nitimilize hayo.
Okay.
Ukisoma kwenye Isaya 7:14 manabii walisemaje? Mika 5:2, ukisoma Zaburi 22, Isaya 53, walitabiri kwamba Yesu atakapokuja yeye atauawa, atateswa, atamwaga damu, atakuwa ni kondoo wa Mungu ili kuleta upatanisho wa dhambi baina ya Mungu na watu. Habari ya wanyama inakomea pale. Kwa hiyo Yesu akaja kutimiliza hayo. Hebu nisomee 24, Luka 44.
Luka 44.
24:44 nisomee Luka.
Sawa. 24:44 kitabu cha Luka
Yaliposema sio kutangua bali kutimiliza, je, alitimiliza au ilikuwaje?
24:44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi.
Subiri, sikuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiliza.
Ndiyo.
Aliwaambiaje?
Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi.
Subiri kidogo, unaona kitu hicho? Anasema iodi moja wala nukta moja itaondoka ya nabii au Torati mpaka yote fanya nini?
Yatimizwe.
Yatimie. Ndio anawakumbusha hapa.
Kwamba nimeshatimiza sasa.
Niliwaambia. Nilishatimiza. Walisemaje manabii? Shuka chini sasa. Walisemaje? Shuka chini 45.
Ndipo akawafunua 45. Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Naam.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu.
Inatosha hapo. Anaambia itahubiriwa dunia nzima msamaha wa dhambi na toba kwa jina langu, mkianza Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia huko mnahubiri habari ya Injili. Kwa ndio maana andiko hilo. Sasa yeye Shafii anakuja kulipotosha kwamba ili taifa litahamishwa, hii sheria ya Kristo. Jamani, hebu mtangazaji, Yesu kutangua kwa maana mafundisho yaliyo kinyume na mafundisho, hiyo ndio maana yake Yesu alikuwa anakusudia, wala sio maana nyingine. Ila Shafii kapotosha hilo andiko.
Okay.
Ila sisi nimalize kwa kusema hivi, sisi Bwana wa Kristo Yesu alipokuja tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtangazaji, unisomea andiko hilo hilo alilosoma yeye, Yohana 4:19 hadi 24 pale. Yesu alipokuwa anazungumza kwenye kanda ya kisima cha Yakobo na mwanamke Msamaria,
Yohana 4. Yohana 4
19 hadi 24.
Haya 19 anasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi ndiyo, Okay.
Ule mlima Gerizimu, ule Gerizimu.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo
Yesu, mama anamwambia Yesu kuna ushindani hapa.
ndio
Sisi tunaabudu kwenye mlima Gerizimu. Wayahudi wanasema kibla Yerusalemu.
wenyewe wanasema tuangalie Yerusalemu.
Hawa kibla Gerizimu, kuna ushindani hapa. Wewe Myahudi. Yesu akamwambiaje?
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
Na inakuja nao sasa hivi tayari imeshakuwepo.
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba
Hawatafuta watu kama hao.
awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Asante sana. Kwa Yesu alipokuja, Wayahudi walikuwa wameamriwa na Torati ya Musa wanapofanya ibada waelekee Yerusalemu. Kwa nini? Kipindi kile kulikuwa na miungu mingi. Mungu aliweka utaratibu wa kipindi kile. Lakini Yesu alipokuja, kama biashara ya kugeuza kibla Yerusalemu hiyo haipo. Na kwa nini walikuwa wanaelekea Yerusalemu? Unajua ni kwa nini?
Sijui, labda kwa sababu ile nyumba ya Yakobo.
Kulikuwa na hekalu. Ndani ya hekalu mle kulikuwa na sanduku la agano ambalo liliwakilisha uwepo wa Mungu.
Okay.
Hiyo ndio sababu ya kuabudu kuelekea kule. Lakini Yesu alipokuja, kama Mungu ni roho, jamani, sasa hivi hajifungii tena kwenye hekalu sanduku, hiyo biashara haipo tena. Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo kuabudu tena sio mgeuze kibla Yerusalemu au kwenye mlima Gerizimu. Hapana, popote unapokuwa unaabudu, maana yake ni nini? Yesu anamwambia kuwa wakati unakuja ambapo sehemu ya kuabudia haitakuwa muhimu, bali hali ya moyo na ukweli wa kiroho ndio jambo la msingi. Sio tena kugeuza sehemu hiyo, hapana. Ni hali ya moyo na ukweli wa kiroho ndio jambo la msingi.
Okay.
Kimsingi, kuabudu ni tendo la kumpa Mungu heshima ya juu kabisa, utukufu, ibada na kujisalimisha kikamilifu kwa ajili yake. Ni kumtambua Mungu kama wa pekee wa kweli, mkuu kuliko vyote, na anayestahili kupendwa, kutiiwa, kuogopwa kwa heshima na kutumikiwa kwa moyo wote. Ni kujisalimisha, kuinama rohoni na kimwili, kumpa Mungu moyo wako wote, ni kumtambua kama mamlaka ya mwisho ya kipekee. Kwa hiyo kumwabudu Mungu anaokusema hapa katika roho na kweli, maana yake ni nini? Yesu anasisitiza kuwa ibada ya kweli haitegemei mahali, mlimani au Yerusalemu, bali ni ibada ya kutoka rohoni mwa mtu, yani kutoka kwenye moyo ulio hai wa kiroho unaomtegemea na kumhofu Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Hiyo ndio maana ibada ya roho na kweli kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, Yohana 3:5-6, yani mtu aliyeokoka katika roho.
Okay. Kuna swali ambalo najiuliza, vile wanavyosema ufalme huu wang'olewa huku wapewa taifa jingine. Taifa gani ambalo walipewa?
Huko ni swali jingine.
Okay.
Hilo taifa alikuwa alisema Yesu ni wale watakaomwamini kama Bwana Mwokozi wao, hao ndio watakuwa taifa la Mungu. Kwa sasa hivi taifa la Mungu ni kanisa. Tena maandiko mbona yako wazi, ili kwa sababu niliuliza swali hilo.
Okay.
Hebu tupe maandiko kwenye Petro wa pili. Ngoja tupe maandiko hayo. Kwa sababu umeuliza, ngoja tupe maandiko kwamba hilo taifa. Ngoja nimalize kwenye kuabudu katika roho na kweli, nije nikupe andiko hilo kwamba hilo taifa ni lipi, ili tuweze kumalizia hapo kwa leo.
Sawa. Sawa.
Anasema kuabudu katika roho na kweli, nimeshaeleza maana yake. Kuabudu katika roho maana yake nishaeleza.
Ndio.
Katika kweli maana yake ni nini? Maana Yesu anasema umwabudu Mungu katika roho na kweli. Tushaona maana ya kuabudu katika roho. Sasa tuangalie maana ya kuabudu katika kweli. Kuabudu katika kweli inamaanisha nini? Inamaanisha katika ufunuo sahihi wa Mungu, hasa kupitia Kristo. Yesu mwenyewe ndiye kweli, Yohana 14:6. Kumwabudu Mungu katika kweli ni kumwabudu Mungu kulingana na ukweli wa Yesu Kristo, mafundisho, maelekezo na maagizo yake, si kwa mawazo ya kibinadamu au mila zisizo sahihi au mafundisho nje na Kristo. Hiyo ndio maana kuabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kufuata maagizo, mafundisho na maelekezo ya Kristo.
Okay.
Ukiabudu Mungu nje na mafundisho na maelekezo na amri za Kristo, wewe unaabudu kitu kingine kabisa, uko nje na mpango wa Mungu. Kwa sisi wa Kristo hatutena tugeuki kuelekea huku kwenda kule, popote Mungu yupo. Yesu anafundisha kuwa ibada ya kweli haitegemei sehemu maalum au mila za kidini, bali ni ya kiroho inayofanywa kwa msaada wa Roho Mtakatifu na ya kweli inayolingana mafundisho sahihi ya Mungu kama yalivyofunuliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ndio maana yake. Yesu alileta mabadiliko makubwa katika jinsi ya kuabudu Mungu. Ibada si ya mahali fulani. Zamani ibada ilikuwa Yerusalemu au mlima Gerizimu kwa watu wa mataifa. Leo ibada ya kweli inaweza kufanywa popote kwa sababu Mungu yuko tena, Hayuko tena amefungwa mahali pa ibada, kwamba alivyokuwa kwenye lile sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, na ndio maana lile sanduku aliyekuwa anajaribu kuligusa bila Mungu kumruhusu alikuwa anakufa. Kwa nini? Mungu alikuwa ni kama yumo ndani ya sanduku, ni kama yumo, ni Kiswahili vizuri hapo.
Okay.
Ni kama yumo, yani uwepo wako ulikuwa mle ndani. Kwa hiyo Yesu anasema sasa mlikuwa mnaabudu kule, kuangalia kule, kwa maana mlikuwa mnaangalia sanduku la agano ambalo liliwakilisha uwepo wa Mungu, lakini kwa sasa hivi hapana. Mungu anaabudu katika roho na kweli kwa kushika sheria, amri, kanuni na maelekezo ya Kristo. Ukiabudu Mungu nje na maagizo, sheria, amri na kanuni za Yesu, unaabudu kitu kingine kabisa.
Okay.
Sasa mtangazaji, kuna swali umeuliza kwamba unajiuliza Yesu aliposema ufalme utahamishwa kwenu na watapewa taifa jingine lizaalo matunda kwa wakati wake, ukataka ujue hilo taifa ni lipi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ehe. Hilo taifa ni lipi? Hilo taifa nimekwambia ambalo ni kanisa.
Ni kanisa. Ndio.
Hilo taifa ni kanisa, yani watu waliomwamini Kristo. Je, ni kweli? Nisomee wenyewe Petro wa kwanza sura ya 2.
Sawa.
Tena anarudi kunukuu kule kule Wayahudi waliomkataa, na huu ni waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa mtume Petro kwa watu wote. Na Petro alikuwa ndio kiongozi wa mitume wote aliowacha Yesu.
Sura ya kwanza.
Sasa hilo taifa ambalo lilipewa ufalme, kwa maana lilipewa uokovu na utawala wa kimungu, ni lipi hilo taifa? Waislamu husema taifa hilo ni Arabuni.
Ndio.
Nikwambia mtangazaji, wana tatizo Waislamu kupotosha maandiko, yani wanayabendi, wanayapinda, kuyalazimisha yaunge Uislamu mkono angalau wapate haweni. Maana wanajua huwezi kuwa na imani ya kweli kama haijatabiriwa na Biblia, ama Biblia kama iungi mkono, hiyo imani imekufa. Sasa Waislamu kwa sababu hawana namna nyingine, ili wanatapatapa angalau imani ipate haweni, ndio wanapinda maandiko kinguvu kuyapa maana isiyo sahihi. Hilo taifa sio Arabuni wala Maka. Hilo taifa ni watu waliomwamini Kristo dunia nzima, kwa maana ya kanisa. Hawa ndio taifa la Mungu. Sasa hebu soma hilo andiko, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, anzia hapo hapo.
Petro wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husda na masingizio yote.
Ndio.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili
Hebu soma.
yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ehe. Ndio.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Jiwe lililo ehe. Lililokataliwa na ehe. Lililokataliwa na waashi. Ehe.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Sikiza, ukuhani wa nini? Ehe. Asante. Twe.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Nini?
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Tulia kidogo hapo. Nakumbuka ile kisa cha kukataa jiwe.
Ndiyo.
Yesu alipomkataa kama jiwe akasema unaamshwa ufalme.
Ndiyo.
Yesu ama heshima hii kwa nyinyi muaminio, sio wale wanaokataa. Wanaokataa limekuwa jiwe la kujikwaa. Endelea.
Okay.
Mstari wa 8.
Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Anaongea Waisraeli wale, ehe.
Bali ninyi ni uzao mteule,
Nyinyi mnaoamini Kristo ambao ni mataifa nyinyi. Nyinyi ni nini?
uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Mstari wa 10 malizia.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Sio nini? Ehe. Ndio.
Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Asante sana. Kwa hiyo ufalme ulipohamishwa, unaposikia ufalme ni utawala wa Mungu.
Okay.
Maana yake waliomwamini Yesu waliokuwa sio Waisraeli, hao ndio taifa la Mungu la sasa, ndio anaowaangalia. Waislamu wana tabia kusema taifa hilo ni Maka. Sasa huwa najiuliza, Waislamu Biblia muiamini? Mnasema kuna Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa huwa mimi na swali dogo mtangazaji. Wanasemaje Waislamu Biblia hii iliharibiwa ikatiwa mikono?
Ndiyo.
Usiona semaga hivyo kwamba iliharibiwa ikatiwa mikono.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoona imeharibiwa imetiwa mikono, ikabidi alete kitabu kingine mbadala. Sasa mimi ambao ni Qur'ani imekuja kusahihisha Biblia. Sasa mimi nawaulizaga swali hili, aliyekuwa ameteremsha Biblia ikaharibiwa alikuwa ni nani? Ndio Mungu yule yule alileta Qur'ani au ni wawili tofauti? Wanasema ni Mungu yule yule alileta Biblia kwanza, ilipoharibiwa akaweka pembeni, baadaye akaleta Qur'ani. Swali linakuja, kama Mungu huyo aliyeleta Biblia, mtangazaji, wanadamu akamzidi ujanja, wakaiharibu, akashindwa kuwadhibiti. Leo hii anatuhakikishiaje kwamba ana uwezo wa kulinda Qur'ani isiharibiwe? Shetani yule yule, watu ni wale wale waharibifu, walimzidi nguvu kwenye Biblia, akachemka, akaweka pembeni, baadaye katika kitabu kingine.
Ndio.
Anatuhakikishaje leo kwamba jamani, mimi ni Mungu sasa hivi nishakuwa bouncer na nguvu na uwezo wa kudhibiti wale waovu? Anatuhakikishaje? Ni maswali ya ufahamu. Unagundua madai ya Uislamu ni ya uongo. Lengo ili Qur'ani isimame lazima ikatae Biblia. Wachukua Biblia, Qur'ani haina chake. Biblia haijaharibiwa wala kutiwa mikono, ni neno kamilifu la Mwenyezi Mungu, ni neno sahihi la Mwenyezi Mungu kama alivyoliweka toka mwanzo liko vile vile. Huwa nauliza Waislamu hivi, kuna kipindi Mungu alidhoofika, alikosa nguvu, viumbe akamzidi ujanja, akasema wewe subutu Mwenyezi Mungu tena, mbona kufuru? Akasema hai, kumbe Mwenyezi Mungu hawezi kuzidiwa ujanja na kiumbe chake, si ndio? Sasa madai kwamba aliharibu Biblia, Mungu anaangalia tu, wanatoa wanaweka, Mungu anaangalia tu, ameshindwa kuwadhibiti. Haya ni madai ya kitoto ambayo hayana maana yoyote kimsingi, ni katika hila za kujaribu kuikataa Biblia ili Qur'ani isimame, lakini kimsingi Waislamu wanaabudu mawe. Ujumbe kama mchungaji malizia kwa kusema Waislamu njooni kwa Yesu, yeye ndiye njia na uzima, nje na Yesu hamwezi kupata uzima wa milele. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa mchungaji Medard Kyabashasa. Wengine wamekuwa wakiuliza namba zangu za simu, labda niwawekee tu mwishoni, 0788 50 81 24.
Ndio, watajia.
Hiyo ni namba ya WhatsApp. Ukiwa na maoni, ukiwa na swali, nifuate inbox kupitia namba yangu hiyo ya Airtel 0788 50 81 24. Namba ya Voda ni 0769, yani 69 67, yani 67 69, yani 69 na mwisho 67. Hii ni 90, ni 0769 97, yani 97 69, yani 69 na mwisho 67, yani 67.
Sawa.
Ukinipata hapo unaweza kunipata tukaongea mawili matatu. Na mtangazaji akipenda anaweza kuziweka namba hizo, ni vizuri, maana mnakuwa mnamsumbua kwa wakati mwingine kumuuliza huyu mtu nataka niongee naye. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Tunawapenda Waislamu, njooni kwa Yesu mpate uzima milele, msibaki habari ya kuabudu jiwe, viongozi wenu wanawadanganya. Na ushauri wangu, ombeni mpate Roho Mtakatifu ili pepo mkiisoma muweze kuielewa. Mtu asikusomee tu imeandikwa ukakubali, inaimaanisha nini? Anachokuambia ndicho lengo la kukiandika. Aliandika kitabu hiki ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa yeye ndiye anaweza kuambia tafsiri sahihi ya nini alikusudia wakati huo. Mungu wa mbingu na nchi abariki. Asante simulizi, Mungu akubariki pia.
Amina mchungaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.